Shalom shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo tunaenda kuangalia ndoto tatu. Unapoziona jua ni milango ya kupokea neema, ushindi, mafanikio ya kimungu. Unapoota hizi ndoto kila mara, jua si kawaida. Ndoto ya kwanza ni ndoto ya ndege. Unapoota ndoto ya ndege, sasa itategemea uliona ndege, uliachwa na ndege, ulikuwa ndani ya ndege, ulikuwa unadondoka kutoka kwenye ndege au ulipata ajali na ndege. Ukiwa unaota unaona ndege, hiyo ni ishara nzuri kwamba kuna matumaini makubwa kwa ajili yako. Lakini unapoota upo ndani ya ndege, ina maana ni baraka za Mungu zinakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Unapoota ndege imepata ajali, ni ishara ya hatari. Muda mwingine Mungu anakuonya au anakuelekeza kwamba tukio baya linaenda kutokea. Unapoota ndege imedondoka au inashindwa kupaa, ina maana ni ishara ya kushindwa kufika malengo yako. Ukiota ndege inakimbia tu chini lakini inashindwa kupaa, ina maana pale kwamba kuna mafanikio lakini bado, au ipo inazunguka zunguka chini, muda wa kupanda bado, ina maana ni ishara kwamba Mungu anahitaji uweke maandalizi kwenye kila kitu unachokifanya. Lakini ndoto ya pili ni ndoto ukila matunda. Matunda huwa ni ishara ya baraka, utajiri, mafanikio, lakini pia ni ishara ya mavuno. Ina maana kitu kikiwa kimeiva, hususan matunda yaliyoiva, ni ishara ya kupokea baraka, matokeo. Ina maana kwa kila utakachokifanya kuna ishara kubwa ya kuleta matunda mazuri. Lakini ukiota matunda hayajaiva, ina maana ni muda wa maandalizi. Mungu anakuambia unahitaji kuzidisha nguvu kwenye kile unachokifanya. Matunda yaliyooza ni ishara pia mbaya kwamba kile unachokifanya hakileti matokeo, au kile utakachokifanya hakitoleta matunda, au kuna mikono ya adui inayoharibu kila kitu unachokifanya. Lakini unapoota matunda yako yameibiwa, ina maana kuna mtu ameiba baraka zako. Au ukiota mtu unampa matunda, wewe unatoa, ina maana unagawa baraka zako. Au kuna watu Mungu amekwambia uwasaidie, lakini ukiota unapewa matunda, pia ni ishara ya kupokea baraka na mafanikio. Lakini ndoto ya tatu ni ndoto kuhusu mkate. Ndoto kuhusu mkate. Unapoota mkate, mkate huwa ni ishara nzuri ya baraka kutoka kwa Mungu. Ndio maana ukifuatilia Mungu Yesu Kristo akabariki mikate mitano na samaki wawili, wakawa maelfu wakaanza kusaidia. Kwa kumbe unapokuwa unaota kuhusu mkate, labda umekula mkate au unapokea mkate, ni ishara nzuri. Lakini unapoota mkate umechacha, ni ishara mbaya kwamba huna tena baraka za Mungu, ina maana zimeondoka. Lakini unapoota mkate labda umeibiwa, ina maana ni ishara pia ya kupoteza baraka zako. Unapoota mkate umechacha ni ishara mbaya, au mkate umeliwa ni ishara pia mbaya. Lakini au mkate umedondoka, ulikuwa unataka kula ukadondoka, ina maana kuna vitu vitaondoka kwenye maisha yako. Lakini pia ishara ya mkate inaweza iwe ni ishara ya kukufanya kupima kwamba upate majaribu. Kwa mfano, ukifuatilia vizuri kwenye maandiko, pale Yesu alichovya kipande cha mkate kwenye divai akamlisha. Sasa ukiota mkate umechovya kwenye kitu alafu unapewa kula, ina maana hiyo ni ishara ya kuingiwa na shetani ili ukafanye uharibifu na kumwasi Mungu. Kwa hiyo lazima ugundue, uone, je, ilikuwa ni nini kinaendelea. Na ukishatambua, chukua hatua ya kuomba ili Mungu akusaidie. Kama ilikuwa na maana nzuri ile ndoto iweze kumanifest kwenye maisha yako, lakini kama ilikuwa na maana mbaya, Mungu akakansel kila mipango ya adui inayokuwa inalenga kuharibu hatima ya maisha yako. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.